Wake, sawa. Lakini miongoni mwa shahawati ni nini? Ni kula na kunywa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka alama pale, stop, kuanzia alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Marufuku shahawati, kula, kunywa. Marufuku shahawati, matamanio. Marufuku kutenda tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani. Nasi taban tumekiri, tumesema tumesikia ya Rabbi, tunatekeleza amri yako, hatuli hatunywi mpaka jua lizame. Lakini kwa kawaida mwili wakati unatekeleza amri hiyo, na mwili unajisikia kidogo kama sio fresh fresh hivi, eh? Nimekatazwa nisile, nisinywe, jua kali kama hili, maji baridi pale, juisi, unapita barabarani utakuta juisi ya miwa nakamuliwa ile safi safi, unasikia. Lakini kwa kuwa unatekeleza amri ya nani? Amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaridhika, unasema basi bana, haina shida, itafikia wakati wa jioni. Na ndio maana ikifikia jioni sisi tunakuwa tuna furaha. Ndio mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, lisaimi farhatani, mfungaji ana furaha mara ngapi? Mara mbili. Furaha ya kwanza inda fitirihi, pale anapofuturu anafurahi. Anafurahi nini? Alikatazwa, alizuiliwa asinywe, asile, asitende ndoa, hata asivute sigara, ha. Lakini sasa imefikia jioni, sheria inasema ruhusa. Unajisikiaje? Furaha, sio? Kwa sisi madereva, unaona bana, kwa sisi madereva, Allah akbar kubwa. Kwa sisi madereva, unatoka saa kufika sasa, weka pale, sijui lete leseni, lete kadi ya gari, silete fire extinguisher, sijui nini, mbona matairi hivi, maswali mengi. Kimkuta trafiki mwenyewe kakasirika sana kidogo, hana kuweka hata nusu saa pale. Dereva unajisikiaje? Eh? Yaani kelo kelo, yani kuna kitu kipo kwenye moyo hivi. Lakini baadaye akija kwambia nenda, unasikiaje? Furaha. Lisaimi farhatani, mfungaji ana furaha mara ngapi? Mara mbili. Furaha ya kwanza pale anaporuhusiwa sasa kula, anasikia raha. Ndio bwana yule dereva aliachiwa sana watu wake, tena akiacha pale anakimbia na troti hivi, lakini wakati huo ndio ile anachojali kaachiwa, karuhusiwa. Sawa. Na furaha ya pili ya mfungaji anaoipata, anafurahi akiwa wapi? Inda liqai rabbi, atakapokutana nani? Na Mola wake. Sasa mfungaji jamani, kule kuna hadithi al-Qudsi kasema Allah subhanahu wa ta'ala, funga ni ya kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye atakayefanyaje? Atakayelipa. Kwa nini? Kwa sababu huyo mfungaji ameacha nini? Matamanio yake na vinywaji vyake na vilaji na chakula, ameacha hivyo kwa ajili ya nani? Kwa ajili yangu. Kwa hiyo wafungaji wanaacha kwa ajili ya. Kwa hiyo ukiacha kitu kwa ajili ya Allah, anakupa Allah kile unachokipenda zaidi. Sisi tumeelewa vizuri, ndio mada yetu. Acha kile unachokipenda ili upewe unachokipenda zaidi. Kwa hiyo sisi mchana wa Ramadhani tuna chakula na kunywa na wake zetu na. Allah sasa ametuandalia sisi malipo makubwa ambayo hajasema asaumu li wa ana ajzi bi, funga ni ya kwangu na mimi funga ndiye naye analipa kiasi gani? Hajafanyaje? Hajasema. Subhanallah. Maana yake hicho atakachotulipa kwa ajili ya kufunga ni kikubwa zaidi ambacho hakina kifani.